Katika kaunti ya Kisii, ufunguzi wa konteina ya mitihani ulifanyika mapema mwendo wa saa 1 alfajiri, saa 1 asubuhi, huku washikadau katika wizara ya afya wakisema kila kitu ki shwari tayari kwa shughuli hiyo ya kitaifa. Aidha, baadhi ya mikakati iliyowekwa kuzuia udanganyifu ni pamoja na kuzimwa kwa kamera za CCTV shuleni ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wanafanya mtihani kwenye mandhari ambayo ni shwari. Crispin Otieno anaungana nasi mubashara kwa maelezo zaidi.
Na Mashirima, shughuli hiyo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE kaunti ya Kisii ilianza rasmi katika kaunti hii ama katika maeneo bunge yote kaunti hii, na vile vile shughuli hiyo katika eneo ambalo tulipo Nyaribari Chache ilikuwa imeanza rasmi, ambapo washikadau mbalimbali walikuwa wamefika katika makao makuu ya kaunti hii ya Kisii, katika eneo ambalo usambazaji wa makaratasi ya KCSE ilikuwa ikiendelea hapo. Kaunti ya Kisii ikiwa na jumla ya wanafunzi 32,123, miongoni mwao wavulana wakiwa ni 16,286 na vilevile wale ambao ni wasichana wakiwa ni jumla ya watahiniwa 15,810. Wanafunzi hao watakuwa wakifanya mitihani yao katika vituo 374 kote Kisii, na vilevile kuna wale ambao ni ama private students ambao watakuwa wakifanya mtihani yao katika eneo moja hapa Nyaribari Chache. Wakati huu wale ambao ni private students watakuwa wakifanyia sehemu moja katika kaunti hii, wanafunzi hao wakiwa ni takriban 696. Washikadau mbalimbali ambao wanaendelea na shughuli hiyo nzima katika idara ya elimu wamekuwa na hisia mseto, wakisema kwamba shughuli itakuwa ikianza jinsi ambavyo ilikuwa imepangwa, wakisema kwamba mikakati kabambe imewekwa kuhusiana na masuala ya usalama ya kuhakikisha kwamba mtihani hiyo katika kaunti ya Kisii imeendelea kama ilivyoratibiwa pasi na udanganyifu. Hebu acha tusikie wale ambao tuliweza kuzungumza nao hapo mwendo wa asubuhi. Washikadau katika sekta ya elimu walikuwa wanazungumziaje kuhusiana na KCSE ambayo imeanza rasmi kote nchini?
Saizi tuko na mpangilio mzuri wa mtihani. Tumewaambia walimu hatutaki kusikia tatizo lolote la wizi wa mtihani, ama pia tumeambia wananchi ya kwamba hakuna kununua hiyo mtihani ambaye saa zingine watu wanakuja wanasema wanataka kuuzia wanafunzi ama wazazi ili wapee mtihani wanafunzi mtihani gushi. Kwa hivyo tuna advise watu wetu wote, na kuna hii kasumba ya kwamba ati sisi watu wa kutoka katika hii jamii tunabaguliwa ya kwamba mtihani tunaiba kila wakati. So tunaambia walimu ambao ndio wasimamizi wa mitihani waondoe hilo tatizo ambalo liwa liko. Saa hizi tunahakikisha ya kwamba ikiwa wewe hauyuko hautafanya huu mtihani. Kwa hivyo mipango iko this time kuhakikisha ya kwamba all the loops, pahali pote pako na tatizo, kuhakikisha tumefunika.
From KNEC that we disable the CCTV, and then of course they can activate after exam in the evening. So that's just for safety of exam, so that if somebody is going to monitor, somebody may not say, I'm seeing somebody coming from the gate, because this thing covers the whole compound. Yeah.
Na ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Kisii, na vile vile hapo awali tuliweza kuzungumza naye kamanda wa kaunti hii Charles Kasesa, ambaye pia amesema kwamba maafisa wa usalama wako ange, wale ambao wako na nguo rasmi na vile vile wale maafisa wa DCI ambao watakuwa wakiendelea kuangalia jinsi hali ilivyo kuhusiana na shughuli hiyo ya kitaifa, na wanasema kwamba wakati huu kila kitu ki shwari na wana fahamu kwamba hakutakuwa na udanganyifu wowote, na iwapo itakuwa basi watakuwa wakiyafuatilia na wale ambao ni wahusika watakuwa wakichukuliwa hatua za kisheria. Vile vile tutakuwa tukizidi kufuatilia jinsi hali ilivyo, mtihani huo unavyoendelea kwa wakati huu. Ne wanaendelea na mtihani wao wa Kiingereza, kisha hapo baadaye kutakuwa na mtihani wa kemia ambaye pia itakuwa ikifanyika hapo baadaye. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Kisii. Tutakuwa tukiungana nanyi hapo baadaye kuwajuza mengi zaidi kuhusiana na shughuli hiyo ya kitaifa ya mtihani wa mwaka 2024 wa KCSE.